Inna Allaha idha harrama ala qaumin akla shay. Sasa Mtume anasema hakika ya Mwenyezi Mungu anapoharamisha juu ya umma wake kula kitu fulani, harrama alaihim thamanahu, pia ameharamisha thamani ya kitu hicho. Ikiwa Allah amekataza usile kitu fulani ama usitumie kitu fulani, kwako wewe Muislamu ni haramu, basi ujue hata thamani ya hicho kitu pia ni nini? Ni haramu. Sasa hapa wanaingia watu ambao kwamba wenye kuuza bidhaa mbalimbali. Kuna bidhaa ambazo sisi hatufai kuzitumia, kula au kunywa. Mfano leo Muislamu kafungua duka. Baada ya kufungua duka lake, katika bidhaa ambazo kwamba yupo nazo, hauwezi kukosa kitu kinachoitwa sigara. Ni kweli sio kweli? Huwezi kukosa kwenye duka lake kitu kinachoitwa sigara. Asualu huna ya jamaa, swali, sigara ni halali au ni haramu? Waislamu wengi leo wanavuta, na hii ni Ramadhani. Utamkuta mtu amekaa kuanzia alfajiri ya kweli mpaka jioni kavumilia, lakini wakati kunaadhiniwa tu, jambo la kwanza hakumbuki maji, hakumbuki tende, ana kiu kibaya sana. Wenyewe wanakwambia kiu cha sigara kinashinda kiu cha maji. Na wasikia wakisema, wanasema hivyo. Sasa ile Allahu akbar, Allahu akbar, cha kwanza anachokifanya jua nini? Shua, apige kama pafu zake mbili tatu, akumbuke tende na maji. Wapenzi katika imani, sigara ni haramu. Kwa nini sigara ni haramu? Wewe niambie. Sawa Sheikh, yule aliyetengeneza ile sigara amekuandikia kabisa uvutaji wa sigara unadhuru afya yako, si ndivyo? Wewe unajua wazi hichi kitu kinadhuru afya yako, na kwa nini unakitumia? Na wakati tulisoma maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na maneno ya Allah jalla fi ula ya kwamba hatufai kuziua nafsi zetu, mnakumbuka? Na leo mtu anapoitumia sigara haui nafsi yake. Leo mvutaji wa sigara, kunyeshe mvua Sheikh, kunyeshe mvua, mwatembea, mvua ianguke shua, mwenye kuvuta sigara huwa ananuka mtaro, ananuka harufu mbaya sana. Ni kweli si kweli? Hebu niambie, harufu ile yatoka nje ya mwili, haya uko ndani kuko salama huko? Mimi nawasifu sana wale wanawake ambao wana waume wanavuta sigara, wanavumilia sana Sheikh. Maana ikiwa wewe ukisimama naye kwenye swala, ile harufu inayotoka kutoka kwake ya kuudhi, na yule mwanamke ambaye anayelala naye kitanda kimoja anakuwaje? Tena mambo mengine yakifanyika, si ndio balaa kabisa Sheikh. Kwa hiyo leo utamkuta Muislamu amefungua duka anauza sigara. Haya ni makosa. Leo utamkuta Muislamu anauza kondom. Ni kweli si kweli? Siona sapoti zina. Hebu jaribu kuangalia vizuri hapo Sheikh. Huu ni mtihani mzito sana. Kwa hiyo wapenzi katika imani, huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya maneno kayapokea Imamu Abu Daud kwa nambari 3488. Sheikh Albani ameyasahihisha fi sahihi Targhib, utayapata kwa nambari 2359. Darasa yetu ya kuhusiana na upande wa pombe na mihadarati na hukumu yake kupitia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam imeishilia hapa.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.